Imagine sistangu amekuwa chizi. Sahii anacheza kwa maji na kwa matope. Kwa nini? Kwa sababu ya kukimbilia makanisa. Ogopeni hizi church, haziruhusiwi watu kukanyaga kwa madhabahu. Sistangu alienda church ingine ati anaombewa ati watoto wenzake, sisi wadogo tuko kwa ndoa na yeye bado hajaoleka.
Unayemwona pichani ni binti ambaye anasadikika kukutwa na tukio ambalo ndugu zake bwana wamelielezea kama changamoto ya afya ya akili ama tunaweza kusema uchizi. So bana, kuna tukio ambalo binti huyu limempata ni baada ya kuona wadogo zake wengi sana wakiolewa. Kwa hiyo yeye ni dada mtu ambaye alikuwa anahangaika sana kwenye mikesha, maombi na maombezi mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupata ndoa, lakini kilichomkuta ni kupata uchizi. So bana, ilikuwaje mpaka dada mtu akapata uchizi? Hii ni story ambayo huyu dada imemkumba. So bana, msikilize mdogo wake akiweza kufafanua jinsi gani dada yake alivyopata uchizi. Mdogo wake huyu bana ameweza kuwatupia lawama wachungaji. Wachungaji ndiyo sababu ya dada yao kupata uchizi. Kuna makanisa ambayo dada yao alikuwa anapenda sana kwenda, kwa hiyo akajikuta anakutana na changamoto kule ambayo ikampelekea mpaka yeye kuwa chizi. So bana, isikilize hii story ya mdogo mtu akiweza kufafanua jinsi gani ambavyo dada yake kapata uchizi ama tuseme matatizo katika afya ya akili.
Imagine sistangu amekuwa chizi. Sahii anacheza kwa maji na kwa matope. Kwa nini? Kwa sababu ya kukimbilia makanisa. Ogopeni hizi church, haziruhusiwi watu kukanyaga kwa madhabahu. Sistangu alienda church ingine ati anaombewa ati watoto wenzake, sisi wadogo tuko kwa ndoa na yeye bado hajaoleka. So akaenda huko ati aombewe. Wakataka sijui afanye covenant ya blood, akakataa. So venye alikataa, she ended up like this. Sistangu amekuwa chizi kwa sababu ya kukimbia kwa makanisa. Please avoid hizi machache, haziruhusiwi mtu yote kukanyaga kwa madhabahu. Hizi kanisa si poa. Hizi kanisa ziruhusu mtu kukanyaga kwa madhabahu, they don't worship the real God. Please, heri upige goti we mwenyewe uombe. She ended up like this. Sistangu amekuwa chizi kwa sababu ya kukimbia kwa makanisa. Please avoid hizi machache, haziruhusiwi mtu yote kukanyaga kwa madhabahu. Hizi kanisa si poa. Hizi kanisa ziruhusu mtu kukanyaga kwa madhabahu, they don't worship the real God. Please, heri upige goti we mwenyewe uombe.